Black Chair. Ni siku nyingine tena tunapokutana hapa hapa SNS katika The Black Chair. Najua umenimiss sana, mimi pia nimekumisi vile vile. Siku ya Jumanne The Black Chair haikuweza kukuijia kutokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu, lakini nafurahi kwamba tumerejea tena kwa kishindo na mambo yanaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tena kwenye The Black Chair, show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama hii. So Tanzania tuna msiba wa msanii mkubwa kabisa wa muziki wa Bongo Flava, Sam wa Ukweli, ambaye amefariki siku ya kuamkia tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2018. Amefariki kutokana na kile ambacho watu wake wa karibu akiwemo meneja wake Amri kuwa alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa malaria na vile vile UTI. Na taarifa ambayo Amri alinieleza ni kwamba alifariki wakati ambapo alikuwa akipelekwa hospitali. Alikuwa katika shughuli za kawaida tu, studio kurekodi nyimbo na mambo kama hayo, lakini ndio hivyo tena, mauti akamkuta njiani, akazidiwa, akachemka ghafla, unajua, akasikia baridi, unajua zile kwamba mtu unakuwa unaumwa lakini shughuli zinaendelea kama kawaida, na yeye alikuwa akisumbuliwa malaria kwa muda mrefu na vile vile UTI. So kuna producer ambaye alihojiwa na vyombo vya habari kadhaa akasema kwamba alikuwa akimsikia Sam wa Ukweli akilalamika kwamba amerogwa ama sijui ana ugonjwa wa ukimwi na mambo kama hayo. So hii story ya huyo producer imewakera sana ndugu zake akiwemo mdogo wake pamoja na mjomba wake ambao wamezungumza na Bongo 5 na wakasema kwamba ni kitu ambacho sio cha kweli, ni kweli alikuwa akisumbuliwa na malaria pamoja na UTI. Lakini vile vile siku chache tu kabla mauti yake, Sam wa Ukweli alikuwa amerekodi wimbo ambao amezungumza masuala yaliyokuwa yakiendelea kuhusiana na ugonjwa aliokuwa anaumwa na watu walivyokuwa wanamsema. Huo ni wimbo ambao baadhi ya mashairi yanasema: amani ya Mungu idumu kwangu mimi, idumu kwa wengine na wote pia. Nilikuwa niko hoi kitandani jamani, walioniona kiukweli hawakuniamini. Kuna wengine hawakujua nini kinachonisumbua. Kuna wengine walivumisha kusema nimeukua na ngoma. Kuna wengine hata kwa macho hawakuja kuniona. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo alikuwa ameshali address kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba ana ukimwi, unajua zile, lakini yeye amesema kwamba ni kitu ambacho alikuwa amerogwa. Lakini kwa wale ambao wamefanikiwa kumuona Sam wa Ukweli, hata kipindi ambacho ameachia wimbo wake mpya Milele, ulikuwa ukiweza kumuona kwamba afya yake ilikuwa imesheki kwa kweli, alikuwa amekonda sana, na pengine ni kwa sababu ya maradhi hayo yalikuwa yakimsumbua, hayo ambayo sasa hivi wanasema kwamba ndo sababu, yani malaria pamoja na UTI. Sasa kama unavyojua ni kwamba panapotokea msiba, wasanii, mastaa na watu mbalimbali hutumia social media kuweza kutuma salamu zao za rambirambi. Miongoni mwa watu ambao wameandika ujumbe ambao una uzito kidogo ni pamoja na Lady Jaydee ambaye amesema, safari ya kila mmoja wetu hii, tujikumbushe kuwaonesha watu mapenzi wakiwa hai. Tusisubiri siku kama hii ndo tuanze kupiga nyimbo zao na kuwaposti. Poleni wote mlioguswa na msiba huu. Vile vile TID akaandika, wasanii wa muziki huu kizazi kipya wanaishi kwa kuchukiana. Kuna wengine wanafanya wenzao wananyimwa haki za msingi. Star kama huyu anaumwa vipi muda wote huu hapewi msaada? RIP Sam wa Ukweli, hashtag Bongo Flava Unite. Kwa hiyo kumekuwepo na complaints za hapa na pale. Kama unavyojua kwamba wasanii wote wameweza kuposti, kuweza kutuma salamu zao za rambirambi. Sasa miongoni mwa watu ambao amejikuta akilaumiwa tena pasipo kutarajia ni Alikiba. Alikiba alikuwa katika press conference kule katika uwanja wa Taifa akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na tamasha litakalofanyika siku ya Jumamosi, ambapo yeye na marafiki zake wachezaji mbalimbali wa timu za hapa nyumbani watachuana na timu ya Mbwana Samatta katika tamasha la hisani la Nifuate ambalo ni kwa ajili ya kuchangia elimu. Sasa Alikiba akaulizwa na waandishi wa habari, kwa nini wewe haujampost Sam wa Ukweli pamoja na kwamba kila msanii amefanya hivyo? Sasa hapa namnukuu akasema kwamba mimi dini yangu hainiruhusu kumpost marehemu katika mitandao ya kijamii, ndio maana huwa huoni na posti, huwa natuma salamu za rambirambi kwa familia.
Na sio kwa kujionesha. Lakini kutokana na pressure kuwa kubwa zaidi, watu wakiingia katika mitandao ya katika akaunti yake wakimtukana, unajua jinsi ambavyo pressure ya hawa wasanii wakubwa ilivyo. Alikiba akawa amepost hiyo picha ikimuonesha akiwa katika press conference na akaandika, leo kwenye mahojiano na waandishi wa habari, na pia natuma salamu zangu za pole kwa familia na wapenzi wote wa Sam wa Ukweli, msiba umetugusa sote. Hashtag RIP Sam wa Ukweli, hashtag nifuate. So ukiingia katika comments ukutana na watu ambao bado hawajaridhika na wanamshambulia Alikiba. Lakini kama unavyojua haya mambo yanavyoendelea hapa Tanzania ni vitu ambavyo Alikiba na wasanii wakubwa wamekuwa wakiviface mara kwa mara. Lakini turudi kwa msiba wenyewe, ni kwamba leo mwili wake unasafirishwa kwenda Bagamoyo ambapo huko ndiko kutakuwa na mazishi yake. Kwa hiyo sisi kwa mara nyingine tena tunasema Mungu ailaze mahali pema roho ya Sam wa Ukweli. Tuje katika story ambayo ina trend zaidi tena hapa Tanzania. Zari The Bosslady ameonyesha kurudisha moyo kwa kiasi fulani kwa Diamond Platnumz, na hii ilitokea baada ya Babu Tale kuwa amekwenda South Africa, Pretoria, kujaribu kutafuta amani kati ya hawa watu wawili, na tayari tumekwishaona dalili hizi za kwamba Zari ameanza kulegeza, na miongoni mwa dalili hizo ni pamoja na kupitia akaunti ya mwanae Tiffah. Amepost picha ikimuonesha kwa sababu mama yake yani Zari ndo anasimamia hizi akaunti za watoto. Kwa hiyo amepost picha ya Tiffah akiwa na babake kama hii ambayo unaiona, na caption ikiwa my pap with my papa, akiwa na babake. Lakini vile vile picha nyingi sana zimesambaa mtandaoni zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na wanae, amewaletea zawadi kama hivyo, wako kitandani wanacheza, na vile vile Zari ameletewa zawadi na hakusita kushow off hiyo zawadi ikiwemo perfume na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ule uadui ambao ulikuwepo kwa kipindi kirefu, kipindi kama cha miezi 5 baada ya lile ua jeusi la tarehe 14 mwezi wa pili kwenye Valentine's Day, kidogo hasira zimeanza kupungua na wameanza at least kuongea, unajua, kwa sababu walikuwa wamechuniana kabisa. Thanks kwa Babu Tale. Lakini kingine ambacho Zari amekionesha jana ni post ambayo ameiweka. Wajua, tangu wimbo wa ama video ya Iyena itoke ambayo inamuonesha Zari The Bosslady akiwa bibi harusi akiolewa na Diamond katika video hiyo, Zari alikuwa hajasema chochote, amepiga buyu kabisa, alikuwa amekataa kabisa kutoa kiki. Watu wengi wakishazungumza kuhusiana na hiyo ngoma, ndugu zake Diamond uliona jinsi ambavyo walikuwa wanafanya, wasanii wake vile vile wa WCB walikuwa unajua kituchanganya kidogo, unajua hawa jamaa they know how to play the game. Sasa Zari alikuwa hajasema chochote, lakini jana kupitia Instagram akawa ameposti picha ambayo ni ya location ya Iyena, ile ambayo amevaa kama bibi harusi na mambo kama hayo. Unaweza ukaona hiyo picha, na akaandika, of course alikuwa ana jipongeza na kushukuru kwa kufikisha followers milioni 4 katika akaunti yake ya Instagram. Ameandika, wapendwa wangu, sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana kwa 4M followers, yani followers milioni 4. Ninyi ni mandugu kwangu, mmekuwa nami bega kwa bega kwenye shida na raha. Sasa mnichangie $1 kila mtu, tujenge clinic ya wanawake sehemu yoyote da. Najua tukiipata Baba Magufuli atatupa kiwanja. Akaweka emoji ya kucheka, alafu akaandika hashtag just saying, penda sana ninyi, penda sana nyinyi, thank you so much for 4M, love you all. Unaona eh? Kwa hiyo unaweza kuona vile vile Kiswahili ni ameandika Kiswahili kwa sababu unajua followers wengi wa Zari wapo Tanzania, wako wengi zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu wako wengi zaidi, imebidi atumie Kiswahili kuweza kuaddress mashabiki wake ambao wanamkubali hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walau kwa kupitia picha hii, kwa namna moja ama nyingine amepromote ngoma hiyo ya Diamond ya Iyena ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, na ni dalili ama ishara nyingine kubwa kabisa kwamba sasa hivi Hawa watu wawili ile chuki iliyokuwepo kabla imeanza kupungua. Kwa hiyo swala la kama watarudiana si hilo kwa kweli hatuna uhakika, lakini walau tunaona sasa hivi wakiwa wamerudisha huo ukaribu. Na vile vile amekuwa akipromote picha ambazo zinaonesha behind the scene na picha za cover ambazo amepigwa na kwa ajili ya jarida la mwezi huu la True Love Magazine la East Africa la Kenya alikokwenda hivi karibuni, na hizi ni baadhi ya picha ambazo amekuwa akipost katika akaunti yake ya Instagram. Jana siku ya tarehe 7 mwezi wa 6 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Vanessa Mdee. Ametimiza umri wa miaka 30. Sasa miongoni mwa watu ambao wamempongeza mastaa wakubwa kabisa ni pamoja na Bonang Matheba wa Afrika Kusini, akiwemo pia Tiwa Savage wa Nigeria, Runtown, Eddie Kenzo na wengine, mastaa wengi. Na vile vile hawa wamempongeza kwa kucomment katika peji yake baada ya kuwa sema kwamba happy birthday to me, lakini wengine wamempost kabisa katika peji zao. Ujumbe mkubwa kabisa na mzito obvious umetoka kwa mpenzi wake Jux, ambaye ameweka picha hii na kisha akamtumia ujumbe mzito akisema, sijui niseme nini kitakachoweza kubeba uzito wa thamani yako kwenye maisha yangu Vanessa Mdee. Nitaendelea kumuomba Mungu kila siku akupe maisha marefu na afya bora. Swala la kukupa furaha mimi mwenyewe nalimaliza vizuri kabisa na kupenda sana. Kaweka na kupenda sana my love. Happy birthday Hausa, bado naendelea sijamaliza. Mimi nilikuwa nasubiri, maana yeye amepost muda kidogo, nilikuwa nasubiri hiyo ambayo anasema anaendelea hajamaliza ni ipi. Anyways, anaweza akaendelea kuonesha kitu gani kingine ambacho amepanga kufanya. Lakini ndio hivyo tena, Vanessa ametimiza umri wa miaka 30 na sasa hivi yupo Libreville nchini Gabon, ambapo amekwenda kuhudhuria katika show kubwa kabisa ya live. Alikuwa anafanya rehearsal hivi akiperform na orchestra fulani amazing kabisa. Hii itakuwa ni tamasha la muziki wa Afrika lakini ambao umenakishiwa na jazz na nini, tamasha kubwa sana ambalo litafanyika siku ya Jumamosi. Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Vanessa anazidi kuwa mkubwa zaidi na connection kubwa zaidi zinazidi kumfuata. Na vile vile Vanessa na Jux wanatarajia kuanza ziara yao ya pamoja ambayo imepewa jina la In Love and Money, ambayo itazunguka katika mikoa mitano, wataanzia Mwanza na baadaye kuzunguka katika mikoa mingine na kumalizia na Dar es Salaam. Tour ya pamoja kama wapenzi, lakini wao wenyewe wamesema kwamba it's a money making tour, au vipi? Ni kitu kizuri sana tumekisha kizungumza, na kinachosubiriwa sasa tu ni tour kuanza. Mpaka hapo ndo nimefikia mwisho wa The Black Chair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Terua Wizi. Kwa mara nyingine tena na kuomba radhi wewe ambaye ulikuwa unasubiria sana show hii Jumanne, lakini ndio hivyo kuipata kutokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu. We are back now. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Terua Wizi, kwa niaba ya Baby Sky ambaye kama kawaida yupo behind the camera, nasema asante. Tukutane tena Jumanne hapa hapa katika The Black Chair SNS.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.